Bana mnyama ameonyesha ubaya ubwela.
Ya.
Elie Mpanzu Kibisawala miwili tena
Kwani Elia Mpanzu kwani ni mwajiri wa nani?
wa mnyama Sports
Kazi anafanya wapi?
Simba Sports Club. Ila mapenzi yalikuwa Yanga.
Sio mapenzi.
Au
Na waandishi habari tu. Wakina chuma cha Mjerumani mchome.
sisi sio waandishi wa habari, sisi tulisikia habari hizo.
Unisikia wapi sasa? Na ujue
Si msemaji wa upande wa pili walisema.
msemaji mtoto mdogo yule. Yeye kanukuu kwa Hans chuma cha Mjerumani na Salamba. Hao watatu sote mpira, siasa, kumtoa mchezoni mchezaji ndio lengo lao. Mchezaji iko upande fulani, mwacha acheze, mkataba ukisha akiona kaondoka kama ameruzeni sawa. Akibado ni majibu ya Simba, unamzungumza kitu gani? Alaika ngena mkataba mpaka 2028. Ushasikia sana akizungumza. Mtafute shamba Mjerumani muulize, Mpanzu yuko wapi? Mpanzu yuko wapi? Au Muzazi, Mpanzu yuko wapi? Kazi anafanya wapi? Labda kama mwajiri Mpanzu. Labda kuna Mpanzu, kuna Elie Mpanzu. Kuna Eli. Kuna Eli. Labda mwajiri Eli. Eli ndio yuko Yanga. Mpanzu yuko Simba. Eli yuko Yanga, Mpanzu yuko Simba. Kasaji miaka miwili. Miaka miwili Simba. Ndio mtu asalamu pesa atoi. Boka mzalisha miaka miwili mpaka 2028. Baada ya miaka miwili kwa uchaguzi wa nchi. Ndio Mpanzu kasaini miaka miwili Simba. Ndio atamsubiri sana mpaka 2030. Ndio kuchukua Mpanzu.
Kwa hiyo mnataka mniambie ikifika 2028 mnaongeza tena.
Si bado mbichi kama Chama. Chama kaka miaka minane Simba. Kama mke ukimtumia, akiondoka ushamtumia sana, unamjua ni zalipo mwili wake. Ndio Mpanzu kama Chama. Chama sitomtumia sana. Karudi nyumbani.
Na mmempokea na mikono miwili.
Heshima, hatujamdharau. Ndio Mpanzu akiondoka atarudi. Mchezaji hafanya kazi popote. Mchezaji hafanya kazi. Mchezaji tafuta ni mwanachama na mshabiki. Mshabiki hami timu. Mshabiki hami timu. Lakini mchezaji na kocha leo unamwona iko Simba, kesho unamuona iko Namungo, kesho unamuona iko Yanga, ndio mchezaji na kocha. Asawa na kariri. Mpaka mchezaji amfie pale, amfie. Osona Alimayai. Alimayai kama sio elimu, utabi maskini. Alimayai.
Tembele.
Elimu mapeka msomesha, ipataje kuuzwa Sweden. Kisha Alimayai katoka Tamba United ya kuja Yanga Africa. Kawaka kweli kweli. Mwaka 96 98. Anaondoka hapo uwanja ndege. Wazako akamshusha. Rudi baba. Rudi akarudi. Kama sio elimu. Sasa hivi kisha kufa maskini, sasa hivi anahangaika mtaani. Akaomba omba. Lakini elimu iko pale bodi yani iko BMT. Hapo wachezaji wengi sana. Tegete Yanga anamuuza yenyewe Tegete. Ketega Sweden kaperform kisha mechi Simba na Yanga. Mechi hiyo karudi kafa runguni Yanga. Ka 4G 4-3. Kipa mzungu. Goli hapa na Mbagala Echesa piga goli. Goli ya Yanga. Chuni kacheza kadi nyekundu. Wachezaji wengi Unyamila hivyo hivyo. Kwa Yanga kama Mzize kumza Mzize, Yanga wako sahihi. Kuna maisha baada ya mpira. Sasa hivi kaumia miezi 8 mpaka mwakani ndo anarudi dirisha dogo. Atarudi kuna ubora ule Mzize. Kwanza haja kwa ubora sana. Kwa kawaida sana kwani Mpamba. Wakataka kumuuza mshahara pale kwa milioni 150. Wakataka kumuuza wenyewe. Sasa hivi ipo kitandani. Kwa kweli ndio mchezaji Yanga wanazuia. Sio tu mchezaji bwana. Mchezaji anatoka popote. Ikija ofa lete. Sasa unaua, kauzwa pesa Mkwala, kauzwa Fondo.
Anakichafua huko.
Ndio maana juzi kacheza mpaka jana kacheza. Jana kafungwa na MS Alger ligi ya kwa Nigeria. Unaangalia juzi jana kwenye TV kafungwa Chelsea ya 1-0. Ligi anaongoza MS Alger ligi ya Nigeria. Kwa hiyo yaani mchezaji ni popote anafanya kazi na makocha. Lakini mshabiki hami timu. Mshabiki kwa kwa timu.
Mshabiki.
Kwa kweli timu hami.
Lakini si tunaonaga wanahama.
Sio mshabiki kweli, wewe ni mnafiki kimaslahi.
Kama Meja sio mshabiki yule. Hawezi kwama. Leo hii mnyamie Simba, nyamie Azam au Yanga, siwezi never. Mimi nitakuwa na Simba.
Tunahamia tu kule, lakini moyo unakuwa Simba.
Ah, wapi? Kule ni kitu gani? Kitu gani?
Mwili unakuwa Yanga, moyo unakuwa Simba.
Ah, wapi, never. Siwezi. Jezi Yanga nitavalia wapi? Jezi Yanga nitavalia wapi jezi Yanga?
Basi sio lazima uvae.
Ah, wapi? Kama leo huyu maisha dini uwe Muislamu. Mimi na Mkristo ni Muislamu. Yaani itakuwa ni aibu kubwa sana. Nitakosa marafiki. Ndio mpira ulivyo. Watu wananijua mimi siwezi kukwama Simba eti nyama Yanga. Nitakuwa mgeni wa nani? Kwani nitasha kutembea mtaani. Mamluki yule, afai yule. Ndio hivyo. Mimi siwezi kukwama, mimi ni Mkristo, siwezi kukwama. Mama baba ni Mkristo, siwezi kukwama dini yangu. Ndio mpira ndio ulivyo, mshabiki hadi timu. Wao unaipenda mpaka pale kaburini.
Mzee Mangia, tumalizie na Nickson Kibabage.
Toto hatari. Kachora Simba mgongoni. Na bado mchezaji mkubwa. Yanga alishindwa kumtumia tu wenyewe. Yanga alishindwa kumtumia. Mpaka msemaji analalamika tu. Oh, akiwa kwetu, akiwa atumii, akiwa oneshi.
Kaanza msemaji anasema ameanza kutoa milio.
Atalia sana bado atalia. Nickson Kibabage ni mshabiki wa Simba yule dogo. Mamake ni Simba, baba ni Simba. Kaja sehemu sahihi, kaja kuwaonesha sehemu ni kule matopeni, sio hapa ni sahihi.
Matopeni wapi?
Si upande wa pili. Agongwazi. Sina matopeni. Kwa kiabu kuna mbu. Mbu kama mkono wangu. Mvua jana leo nyesha asubuhi. Maji kwa humu bwawa unaogelea. Chura kibao. Sio klabu shehe. Klabu iko tauni Simba pale. Kwa atapanga nani kule? Kuna mbu. Wewe klabu kuna mbu. Mbu kibao kama Uswahilini. Kuna mfereji. Sio klabu ya mpira shehe. Ile ni klabu ya pombe. Kila klabu ya pombe ni Jangwani. Ukija ukitaka klabu ya pombe sio mpira. Ukitaka klabu ya pombe siasa nenda Jangwani. Akikuna klabu ya mpira nenda mtaa Msimbazi. Mtaa Msimbazi na Mzizima. Kwa hiyo ndio klabu ya mpira.
Nataka kusema Nickson Kibabage amefika sehemu sahihi.
Ni sahihi. Si unaona anaonyesha ubao bora. Sio na juzi. Juzi siku ya kuzaliwa, siku ya Jumapili, siku ya Idi Pili. Idi Pili tena burudani tuko Mbweni. Burudani. Huku kani chakuni chakuni. Ushago ya Yanga kafailo au Chama akiwa Yanga. Hawezi kufunga. Ana mapenzi. Chama kaenda kuchukua hela kama Dickson Kibabage. Kaenda kuchukua hela ya wajinga. Hawajui kutumia pesa. Jangwani wakisha kumtumia kachukua kimna mgongo chake, mimi sija staff bado. Mimi bado nadai ndo Chama na Dickson Kibabage. Mimi sija staff wewe. Watu wanajuza wa Meduseni kabla chenga Swadabi na Kapombe. Mume wangu njoo, bonge la tobo. Watu unakimbia mwe. Unaenda kwenye klabu ya hizi. Klabu ya pombe. Jangwani kiswa kama mpya. Klabu ya pombe, klabu ya bonge la tobo. Unaona? Mwende kabla chenga huku Ibasage huku Anicet Oura. Watu wanapimwa vimo. Yaani kama una kimo kidogo ukimbii. Unaona juzi Jobu kakimbia mwenyewe Jobu. Kaomba po jamani. Sema samani akaomba Anicet Oura samani. Ibasage namba samani. Wema namba samani. Katoka nje miezi minne. Wachezaji watatu tu mamake. Wanamvunja. Ibasage Anicet Oura. Wemba na Chama Dickson Babani. Wanamvunja nani? Dickson Club nani huyu? Jobu. Ipo kitandani Jobu miezi minne sio kuyu leo. Ligi ishakuisha hapo. Jobu. Sio kuja kabisa. Wachezaji hadi wanampima vimo. Kumbe sindano mimi na sindano basi siwezi kuendelea tena. Shehe, wachezaji wawili hao. Pale taifa Barcelona na Madrid. Ibasage Madrid, Anicet Oura Barcelona. Sasa ngoja ya Tanzania huko. Kwanza kakake iko Spain, kakake iko PSG. Ibasage kakake. Sasa kombe la AFCON. Timu ya mpira. Pacome pakalia benchi kwa nani kwa Anicet Oura. Pacome asa kimoja aka hivi. Paka fikiri paka umie.
Ndio Pacome pakalia benchi anaweka dawa kama anaweka dawa kichwani, piko zile. Wewe mwanaume unaweka piko kichwani za nini bana wewe? Piko za nini? Cheza, weka nywele zako, kumbe ni babu yule. Simama umeumia ovyo. Sasa Yanga wazee pancha sindano ndio zinaumiza wachezaji na kisa nini? Tanzania haitaki kufuatilia michezo kwa kupima wachezaji na bodi ya ligi ya TFF ndio inashinda Tanzania hii. Hatuwezi kuendelea Tanzania. Tukeja ujanja ujanja. Mwakani sikishukuru AFCON. Wote tutakuwa mweupe kama kwenye chani. Nakwambia.
Shukrani sana.
Asante.